Kunitetea na kuniponya kwa jina la Yesu. Sirogeki kwa jina la Yesu, sirogeki kwa jina la Yesu, sirogeki. Amina. Aliyemisi ibada hii, ayayayayaya, hakuna kurogwa, hakuna kwa jina la Bwana, hakuna. Hata kama kuna mchawi ameingia sasa, namwambia hivi, hawarogi nyie ngo, atapoteza muda. Na leo akienda kuroga anabaki kwenye hiyo nyumba,
Yes. Kweli.
watamkuta na matunguli. Na neno hili nalipiga muhuri katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nenda sasa uone leo, wewe nenda uone leo, ujaribu kuroga ploti ya mtu leo, jaribu, unakomea hapo nje, halafu yake watakukuta uchi. Si mnavuaga nguo, mnavaa viserepere na makalio yanakuwa uchi. Makalio ya mchawi mabaya, hata anapojisaidia akisafisha atakuchafua, kalia kitanda chako achafue. Leo akikalii kwa jina la Bwana, akikalii leo, hamna kuikalia. Wajinga hawa, yaani wajinga jinga, wajinga sana. Semeni amina, sema amina. Ngoja nimalize. Kuna vitu viwili nikwambie. Ukiwa mtoaji wa zaka mzuri, nini? Nataka urudie sentensi hiyo. Ukiwa mtoaji wa zaka mzuri mzuri, unatoa zaka timamu, nakuhakikishia
Amen.
Jehova
Amen.
hatukiugua malaria, muulize Mungu imetokea, imepitia wapi? Niambie, imepitia wapi? Maana umeahidi hivi utakemea alale. Sasa imepitia wapi homa hii? Huyu mchawi amepita wapi? Weka mageti kwa imani. Unaweka mageti, unasema naweka mageti mashariki, naweka mageti magharibi, naweka mageti kaskazini, naweka mageti kusini. Kwa jina la Yesu, nimezungukwa na nguvu ya moto, nimezunguka na moto ulao. Kwa jina la Yesu, shetani na wakala wako wachawi hamtaweza kuniona. Nimo ndani ya Yesu naburudika, nimo ndani ya Yesu naburudika, burudika.